Tuko katika banda hili la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo na wenyewe wamejitokeza katika viwanja hivi vya Chipukizi, ambapo hapa ndipo yanafanyika maonyesho ya mbolea kitaifa kwa hapa mkoani Tabora. Tunaye kamishna msaidizi wa ardhi wa mkoa wa Tabora ambaye yeye tutakuja kuzungumza naye kwa wadau na wananchi ambao wanajitokeza katika viwanja hivi na wakipita hapa, kitu gani ambacho wao watakwenda kunufaika nacho katika banda hili la Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kama nilivyokuambia niko naye kamishna hapa, kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Tabora, tutakuja kuzungumza naye. Atakayefika hapa atanufaika na nini? Kiongozi, habari ya saizi?
Salama kabisa, habari ya kwako mwandishi?
Mimi niko vizuri kabisa, sijui mambo anasemaje.
Mambo yako vizuri kabisa. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi tuko vizuri kabisa.
Sawa, mko katika viwanja hivi vya Chipukizi na ndani ya maonyesho ya mbolea ambapo hapa kuna banda lenu, pengine tuanze kufahamu mtu atakayefika hapa atanufaika na nini mara tu anapofika kwenye banda lenu.
Mtu atakayefika hapa kwenye banda letu atatufaika na huduma zote za ardhi zinazotolewa ndani ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Sasa tukisema huduma zote ni nyingi sana, labda chache tu ambazo watu wanazifahamu kirahisi: upatikanaji wa hati, utatuzi wa migogoro, kupimiwa maeneo yako, kuhusu masuala ya mipango miji, kuhusu elimu kuhusiana na masuala ya fidia, kuhusu elimu kuhusiana na migogoro ambayo ipo kwenye mabaraza la ardhi ya nyumba la wilaya na mambo mengine mengi ambayo wanakuja hapa. Tumejitokeza katika maeneo haya ni kwa sababu wenzetu wa mbolea, unapochukua mbolea ni sisi sekta mtambuka, unaenda kuiweka kwenye ardhi ambayo ni kwenye mashamba. Vile vile upimaji wa mashamba hapa tunapatoa huduma hizo. Lakini upatikanaji wa hati unawasaidia na wenzetu hao wengine wenye mashamba, wakulima, kwa ajili ya kujiweza kujipatia mtaji kwa ajili ya kilimo chao. Lakini si hivyo tu, tumejiweka hapa ili tuwafikie wanatabora wote. Una kero, malalamiko, manunguniko, mgogoro, njoo, si tupo hapa, tutakusikiliza. Kama una haki tutakwambia unayo haki yako na namna gani utaipata hiyo haki, na ikiwa ni sisi ndio ambao tunapaswa kukupa hiyo haki tutakupa. Kama hauna haki tutakufahamisha na kukuelimisha ni kwa namna gani tunasema hauna haki na kwa nini hiyo haki hakuna. Lakini kama una madai mengine kwenye sehemu nyinginezo, tutakupa elimu inayohitajika ili uweze kujua wapi uende au katika ngazi ipi ya serikali ufike ili uweze kupata huduma za serikali kwa uharaka zaidi kuliko kwenda katika kila ofisi alafu naambiwa nenda huku, nenda kule, njoo kule, njoo leo, njoo kesho. Hapana, hapa sisi wote tumekaa wote kwenye senta moja. Kuna masuala hapa ya sisi tukitaka kumilikisha mtu tunataka sasa hivi awe na kitambulisho cha NIDA, lakini tumejumuika na wenzetu wa NIDA wapo hapa. Mtu akisema sina kitambulisho cha NIDA, wanampa elimu na mchakato ni upi na anapata hicho kitambulisho cha NIDA kwenye banda letu hili hili. Sisi ni sekta mtambuka, ndio maana tumejitokeza kwa wananchi kuwahudumia wote kwa pamoja kwenye senta moja. Ndio maana tunaita Ardhi Clinic. Ardhi Clinic tunamaanisha hivyo. Kama itakuwa lalamiko kwako ni ugonjwa, tiba ipo hapa.
Sawa, kuna wananchi wengi ukiwatazama hapa ambao wameshajitokeza tayari kama ulivyosema, lakini ukimsikiliza kila mmoja na shida zake anazokuja kuambia.
Karibu.
Kwenu nyinyi sasa, endapo mkiona shida ambayo ameizungumza kwa upande wa ardhi kushughulikiwa ni ngumu kwa hapa hivi sasa, ngazi zipi mnamshauri azichukue mpaka tatizo lake likuja linashughulikiwa?
Kwa namna ambavyo tumejipanga, tunaamini kabisa hakutakuwa na shida ngumu. Labda kunaweza kukawa na shida ambayo haipo kwenye mamlaka yetu kiutatuzi. Sasa hata kama hiyo shida imefika hapa haipo kwenye mamlaka yetu ya kiutatuzi, bado Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni serikali. Kwa hiyo tutampa mwongozo wa namna gani wa kwenda kwenye taasisi ipi, ikiwezekana hata kuwa connect na watu wa taasisi husika ili shida yake iweze kutatuliwa. Na hata ukiangalia kwa namna hapa tulivyojipanga, tumejipanga kutokana na matatizo mbalimbali. Utaona kuna vibango mbalimbali ambavyo vimewekwa. Shida, kila mwananchi akifika anafika kwenye dawati la kwanza, anasikilizwa shida yake na wataalamu. Wataalamu wanajua huyu upimaji, huyu uthamini, huyu fidia, huyu nini. Tunawapeleka kwenye benchi za nyuma ambazo kuna wataalamu wamekaa kwenye panel tofauti tofauti za masuala ya fidia, masuala ya upimaji, masuala ya uthamini na hata kuna masuala ya kisheria. Tuna watu wamekaa kwenye panel wanamshauri kwa tatizo lako hili uende hapa, uende hapa. Lengo kubwa ni kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais ambaye anasema tusikilize kero za wananchi. Kwa fursa kama hizi tunasikiliza kero za wanatabora wote, na si tu zinazohusu Tabora. Ikiwa ni swala la ardhi, hata kama linahusu kokote ndani ya Tanzania, Wizara ya Ardhi ina ofisi katika mikoa yote ndani ya Tanzania. Kwa Tunazichukua kero zake, tunazisikiliza vizuri, tunawapelekea wenzetu ambao wapo katika mikoa mingine kwa ajili ya ushughulikiwaji. Tunaamini tukimsikiliza vizuri, tukamuelewa mwananchi kero yake, basi tutakuwa tumefikia nusu ya utatuzi wa kero yake iliyokuwepo. Kwa hiyo tumejipanga kutatua, sidhani kama kuna ambayo yanatushinda.
Utatuzi uko kwa njia gani, kidijitali au kawaida tu mtu ukifika hapo unatatua shida zako, sababu sasa hivi tuko kwenye ulimwengu mwingine kabisa?
Kweli Wizara ya Ardhi sasa hivi tumeweka mkazo sana katika masuala ya reformation. Tuna mitandao au mifumo ambayo inajengwa kwenye ngazi ya wizara. Na hata hapa sisi kupitia mradi wa Land Tenure Support Program tuna mradi wa kuimarisha milki. Nayo Tabora itanufaika katika halmashauri tatu. Tutakuwa na Tabora Manispaa, tutakuwa na Nzega, tutakuwa na Kaliua kama kuanza mitandao. Lakini kwa leo hii ile mifumo bado haijafungwa hapa. Tunachofanya, tunachukua taarifa zao, lakini tunazihifadhi kidijitali. Kuna baadhi ya taarifa tayari za viwanja mbalimbali, maana zile michoro ya mipango miji, michoro ya upimaji imeshakuwa tayari kidijitali. Kwa leo tunawasikiliza ana kwa ana, tuna rekodi taarifa zao, tunazihifadhi kidijitali, lakini kubwa zaidi si kuhifadhi, kuzichakata na kuzitolea majibu ili kwenye utatuzi wa mgogoro husika.
Sawa, pengine kwa mtu mwananchi ambaye atakuja hapa kesi yake ikawa ni ngumu kumalizika kwa siku hii ya leo, hatua zipi zinachukuliwa?
Moja, niweze kusema watu wana msemo mmoja, hakuna mkate mgumu kwa chai. Lakini kama itahitaji mchakato zaidi, sio ngumu, au itahitaji watu ambao hapa kwenye banda ni mamlaka nyingine hii, yani hatunao hapa kwenye banda. Tunachofanya, tunachukua record, tunampa ahadi ya lini atatucontact, na sisi tunachukua contact zake zote, tutampigia simu, kwa maana tunaziprocess kupelekwa kwa hao watu husika. Kwa mfano, akija mwananchi akalalamika kuhusiana na fidia ya moja ya halmashauri, na katika muono wetu sisi kwenye kuchakata na kwa kutumia wataalamu wa masuala ya uthamini, na sisi wenyewe tukaangalia kwa mujibu wa sheria za ardhi, sheria ya uthamini na sheria zote za utoaji ardhi, tukaona huyu mwananchi anastahili ya hii fidia. Jambo la pili ni nani ambaye anapaswa kulipa fidia. Sasa sisi huwa tunamsaidia kuibeba ile hoja yake kwenda kuongea na chombo kilichohusika cha utoaji wa ardhi husika ili kumharakishia huyu mwananchi kulipwa fidia yake. Tunaibebaje? Tunaweza tukawaandikia mamlaka husika na yeye tukamwambia na tukafuatilia vile vile, kwa sababu amekuja kwetu sisi kutulilia, na sisi ngazi ya serikali ni sehemu ya serikali, tutajitahidi kuongea na wenzetu kuona matatizo yake haya, changamoto za fidia zinaweza kutatulika kabisa. Kwa hiyo tupo kumsikiliza mwananchi, sisi ni front desk ya kumsikiliza mwananchi, lakini mengi yao yanaishia hapa, yanamaliza, kwa sababu Wizara ya Ardhi imetengeneza ofisi za mikoa kwa maana kwamba zina uwezo wa kutoa majibu kwa sababu zina wataalamu wote katika eneo husika.
Nikushukuru sana.
Asante sana, karibuni sana.